Oi, karibu tena, hapa ni Alhamis tulivu kabisa kutoka Wasafi Media. Mimi naitwa Amir Apps. Kazi yangu ni kukudondoshea zile info update kila siku kila wakati, kuhakikisha unaenda na wakati na kile kinachoendelea kwenye taifa hili na nje ya taifa hili. Sasa leo nimekudondoshea info kutoka Instagram. Hii ni kupitia kipindi maarufu cha Big Sunday Live kutoka Wasafi TV. Hii imekuwa inazua mjadala mkubwa sana kule Instagram leo. Story inamuhusisha Dogo Janja pamoja na Young Dee, ambapo Lil Ommy alimbananisha Young Lunya kwenye picha challenge.
Au sio bana? Dogo Janja na Young Dee Dar es Salaam. Nani unamkubali kwenye uandishi?
Wote wawili mimi napenda waandishi wao.
No, yani yule ambaye like ukikaa kama ulivyosema unaona huyu kweli anatumiza.
Wote wana hicho kitu ambacho mimi nakiona, lakini saa Young Dee naweza nikampa hapa kwa sababu nimeanza kumsikia muda mrefu, amekuwa akiniinspire hata mimi, labda sijasikia watu wengine.
Oh yeah, I like that.
Okay, hayo yalikuwa maneno ya Young Lunya. Yeye anasema anapenda uandishi wa wote wawili, lakini kwa sababu kura ilitakiwa iende kwa mtu mmoja, basi yeye akaamua kumpa Young Dee. Na sababu ya kumpa kura Young Dee, Young Lunya anasema yeye ameanza kumsikia Young Dee kitambo kabla ya Dogo Janja, kwa hiyo kura yake anaipeleka kwa Young Dee. Hii haikumfurahisha Dogo Janja kabisa, kwa sababu Dogo Janja alikuja na kucomment kwamba hata Maarifa ni mkali kuliko yeye, akimaanisha Maarifa ni mkali kuliko Young Lunya. Je, wewe umeichukuliaje? Unaweza ukaenda pale pia kuendeleza mjadala. Hii ni ya moto kabisa kutoka Wasafi TV, Wasafi Media. Mimi nakushauri usikae mbali na peji zetu za mitandao ya kijamii. Instagram tunatumia Wasafi TV, YouTube tunatumia Wasafi Media. Mimi naitwa Mir Apps. Till next time, bye bye.